Sana. Yupo kijana mmoja, huyu kijana ni Mchaga. Huyu kijana kwa bahati mbaya alioa jini. Hawajaoana, hakuna ndoa hiyo, walikuwa wanazini na mpenzi wake wa kijini, na sioni hatari kumtaja ili Mungu amsamee madhambi yake, na kama ananisikia jini huyo aache mambo haya tena, atubie. Anaitwa Najma, ana asili ya Kiyemen huyu jini huyu. Wakadai wamepata watoto watatu. Mtoto mmoja alikuwa akiitwa Muktada, kitu kama ishasahau, ni siku nyingi. Sasa huyu bwana, huyu mtoto wa Kiyemen wa kijini huyu alikuwa ameathirika naye, wanapendana sana mpaka wazazi wake wataka kumtolea radhi kwa sababu hataki kuoa. Anaambia, wallahi Sheikh Uthman, mimi siwezi kupata mwanamke mzuri kama yule Najma, ananiua roho yangu. Kaathirika na jini kijana, na anavaa vizuri, asema ananipa hela Najma. Nikaambia huyo Najma hizo pesa anazokupa Allah anaiba. Ameniambia kwao kuna uwezo. Nikamwambia kuna uwezo gani? Kuna uwezo gani? Anaenda kwa maduka anaiba hela za watu, unaletewa unakula dhulma. Akanambia atatambulisha ndugu zake wakimuelewa, anipeleke kwao jinini kwa baba yake ili tukaoane. Nikamwambia thubutu yako, nenda uone kama utarudi. Wale wanyama bwana, na hawana akili hivyo. Maanake jini mzee jini wa miaka 100 akili zake ni sawa na mtoto wa miaka 500 wa kibinadamu. Hawana akili sana, hawana upeo. Ndio maana majini 100 wanatumwa wakaitoe roho ya mtu, afu wanaambiwa tutakupeni njiwa. Hata hawafikiri tunagawanaje hii issue ya njiwa hii, yenyewe inaenda tu mijini na inateseka. Nimetumwa ananirudisha tena, anayemrudisha bibi mzee kizee cha kibinadamu tena kinafokea, nendeni akatoe roho yake nakwambia. Na wanakwenda na wanapigwa rukia, utasikia wanalia tu hivyo. Ndio maana saa nyingine tukimwadhibu jini kwa sababu alikuwa mtiifu, anavunjika vunjika, sasa atakakufa. Ndio itakiwa tumtamkishe Ayatu Kursi ili apate nguvu ya kutoka tu katika mwili. Ndio namwambia jini, haya soma Allahu la ilaha illa huwal. Basi akishamaliza tu mara tayari kishatoka. Asante. Naambia haina haja asante, wewe nenda zako bwana. Basi mtoto huyu au kijana huyu wakati yuko na lile jini, akikaa story na wenzie, Najma akiwa anamuhitajia kimwili na mateso, kwa sababu kwa siku wana wivu hatari. Akishakupenda ukimwona mtu anajinyosha, angalia mateso sasa ya kuishi na majini. Jamani, hizi ndoa msizikubali. Mtu ukimwona kajinyosha, wewe unasema anaanza kupandisha. Sio anaanza kupandisha, kalambwa kofi la maana. Wewe ulikuwa unaongea, hasa ukiongea habari zao. Au unamkuta mtu wa majini anainama hivi, wewe unasema ana nini? Maumivu anayoyapata anajua mwenyewe. Wana tabia ya kuminya zile korodani zake hivi kama wanazipasua. Ndio adhabu za majini hizi. Au anatoka anakuja kukaa tu kwenye jino lako. Subhanallah, mbona utang'oa meno mdomo mzima, usiku litakuuma jino jino, mbona meno hayana matatizo? Miongoni mwa alama za majini kuumwa na masikio ni kuumwa na meno. Meno, kuna watu kila siku wanang'oa meno. Meno gani haya? Mateso ya majini haya. Sasa kufupilizisha maneno, kijana yule akikaa katikati ya watu kama Najma kaingia ndani atakao kafanya ufuska, yeye anamshushia usingizi mzito. Basi anapiga story na watu wale, bwana na usingizi kama sijala bwana, naondokeni jamani ndani. Anaondoka zake ndani. Akifika tu usingizi umeisha, anamkuta Najma kitandani. Mbele nilikuwa nakuita wewe, piga piga story na kati mkeo niko ndani huko. Angalia, Najma bwana. Kwa hiyo akiona tu usingizi mwenyewe anasema Najma ashafika. Sasa anasema siku moja wakati ananisimulia, akaingia ndani akamkuta ile mpenzi wake wa kijini amelala. Sasa hivi vile alipolala, huyu bwana akakusudia kumshika kifua chake, akakusudia kushika lile titi lake. Manake jini walivyo si wazuri hivyo, wala hawana maumbile kama ya kwetu, tofauti na sisi. Isipokuwa jini anaenda Amerika, Anamuona mwanamke fulani mzuri, amazing, very cute, very beautiful, anamvaa kile kivuli chake, ile sura yake, afu ndo anakuja kukubabaisha nayo akiwa amekupenda. Akiwa hajakupenda anatokea ile kijini jini, ndio utaelewa sasa shughuli yake. Unakuta mwanamke mzuri mrembo, lakini chini huku kwato mmelala ndani hapa, unaona taa switch ipo kule, anageuza tu mkono ta, inazimwa. Hapo ndio utaelewa. Una mahagi mara unakuta umekumbatia mbuzi, yanatokea sana hapo, hiyo umemuudhi na kujitia uungu. Ukiwa na mimi usiwe na wasiwasi, huwezi kudhuriwa na yoyote. Mkweli anakupeleka polini, bwana kuna simba, hawawezi. Na kweli anababaisha simba yule. Majini hatari sana. Hasa ukipata jini wale ifrit, kuna maridi, kuna maridi na waidadat. Ukiacha waidadat, kuna baadhi ya jini nimewasahau majina yao, lakini hawa ni majini wadhaifu wadogo, wanapenda kuishi katika majumba. Lakini marij ndo wanaishi katika majumba wadhaifu, lakini kuna hao janu wana nguvu, lakini kuna hawa ifrit ndo wenye nguvu zaidi katika majini, alafu ndo wenye kasi zaidi. Yani ukifanya hivi kashaenda Saudia, kasharudi Tanzania, na wanakuwa kubwa kama ile nyumba hivi unavyoona. Sasa umpate ifriti wewe haja kutoa roho. Ifriti hatari. Qala ifritu min aljinni, ametajwa mpaka ndani ya Qur'ani, jasusi la kijini. Tena ili jasusi la kijini sio kwenye Qur'ani tu, mpaka kwenye habari za Isra wal Miraj. Idh raa ifritu min aljinni, Mtume si alimuona ifrit akaambia halum ya Muhammad, asema yatlubuhu bisha'alatin min nar. Aliona ifrit min aljinni anamfuata Mtume, yana shari haya makorofi na kizinga cha moto. Kullama altafatu raa, kila akigeuka analiona lile ifrit. Akamwambia ala uallimuka bikalimatin, sinikufundisha maneno hayo, maneno ukiyasema hatokufuata na atadondoka na shari zake na kizinga chake kitazima. Mtume akasoma yale maneno, ukiyatizama katika hashia yapo haya maneno bwana, jini yoyote hata awe ifriti hawezi. Ikiwa ifriti amemtingisha, make Mtume alivyoyasoma yale maneno, lile jini lilidondoka kifudifudi na kile kizinga chake kikazima, kamchoma mwenyewe. Inaanzia ile audhu biwajhillahi alkarimu tamati hivyo. Basi hii ifritu min aljinni dua yake ndio hiyo. Da, tena nimefanya makosa, sikujua nitataja hichi kipengele, lakini ingewasaidia sana watu dua hii. Yaani dua hii ukiisoma, hata wanga wanaoingia ingia usiku hawezi kuthubutu. Imemtingisha ifriti, yani ifriti ndio mpango mzima katika majini.